Mheshimiwa, samahani kidogo, naomba tuzungumze kidogo mheshimiwa. Samahani sana. Samahani. Sasa mheshimiwa, uteuzi umefanyika, sawa, lakini sasa unavyofikiria wewe, yule kijana ambaye aliwahi kuugua ugonjwa wa akili atatufaa kweli yule kijana yule?
Baba Subira, wewe umemwona huyo tu. Je, yule mlemavu wa viungo na yule asiyeona je? Wao wenyewe wanashindwa kujiongoza, wataweza kutuongoza sisi?
Hata maana wameteua mpaka albino, ulinzi tutautoa wapi? Na akiuawa si watasema ni sie?
Lakini ni kweli walioyaongea wenzangu ni sawa kabisa. Kuna na yule kiziwi aliyeteuliwa, itawezekana kutembea na mkalimani kila mahali jamani?
Haya sasa, hata yule mwanamke amepata nafasi kwenye uteuzi. Kweli siasa imeingiliwa mwaka huu, wamejitokeza utitiri kugombea, sijui hawana waume.
Heli yetu si vijana, mara kila tukiamua kujitokeza wanasema umri bado na nini hivi.
Mnapaswa kutambua kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi haimbagui raia yoyote, isipokuwa inazo kanuni na taratibu zake katika masuala ya uchaguzi, na hii itasaidia kuleta usawa katika jamii, kuharakisha maendeleo na kuinua makundi yanayotengwa. Kila Mtanzania anayo haki ya kikatiba kuchagua au kuchaguliwa kuwa kiongozi.
Ala, basi lazima tuwachague mwaka huu. Tuwachague.
Tangazo hili limeletwa kwenu na TAMWA kwa ufadhili wa UN Women.